Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Februari 19 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Limebeba habari kubwa inayosema panyarodi wavamia kijiji, uhalifu wa enea, polisi waweka kambi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Ni panyarodi tena wavamia kijiji, uhalifu wa enea, polisi waweka kambi. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari inayosema mahakama kuu yatoa amri mkurugenzi wa benki akamatwe. Mahakama kuu yatoa amri mkurugenzi wa benki akamatwe. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Nipashe kwa habari kwa kina. Lakini waziri marufuku kuuza vyakula juani vinatengeneza sumu. Huyo ni waziri asema ni marufuku kuuza vyakula juani vinatengeneza sumu. Lakini habari kubwa kwenye gazeti ya Nipashe ni kigogo mwingine Chadema atoweka. Kigogo mwingine Chadema atoweka. Vijana mafundi hao yawatokea usiku. Vijana mafundi nao yawatokea usiku. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Tundu Lissu atoa hoja za kiufundi uchaguzi mkuu usogeze mbele. Huyu ni Tundu Lissu atoa hoja za kiufundi uchaguzi mkuu usogezwe mbele. Lakini CRDB yapongezwa kukusanya bilioni 323 hati fungani ya miundombinu ya Samia. Lakini yavuka lengo kwa asilimia 115. Hiyo habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi lenye linaanza na habari kubwa inasema bundi atua Chadema, lakini kada apinga uteuzi wa vigogo wanane. Bundi atua Chadema ndo habari kubwa inaanza hivyo. Kada apinga uteuzi vigogo wanane, lakini ni walioteuliwa na Lissu kwenye uongozi wa kitaifa. Lakini kamati kuu asema mchakato wa kuwathibitisha haukufuata katiba ya chama, ataka baraza kuu liitishwe upya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kubwa inasema mabilioni ya bondi za Samia yavuka lengo. Mabilioni ya bondi za Samia yavuka lengo. Hiyo ni zaidi ya bondi bilioni 300. Lakini DCE ya nasa bustani ya bangi ndani ya nyumba. DCEA ya nasa bustani ya bangi ndani ya nyumba. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna habari bado inasema mama watoto wanane, mama na watoto wanne wazama wafa bwawani. Mama na watoto wanne wazama na wafa bwawani. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, kuna habari kubwa inayosema vigogo waua kiwanda cha ARVS. Vigogo waua kiwanda cha ARVS ni mkakati wa kupiga mabilioni ya fedha za kuingiza dawa nje, kinamilikiwa na mzawa. Serikali ripoti hatua kwa Rais Samia. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti ya Raia Mwema. Lakini wagombea CCM wa kwa kisiki ni nini basi? Lakini habari inayosema wagombea CCM wa kwa kisiki ni kwa sheria mpya ya kura ya maoni, fomu za kugombea kutolewa Julai 14. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti ya Raia Mwema. Lakini kikongwe aporwa ardhi. Kikongwe aporwa ardhi ni ya urithi, aiangukia serikali ya Samia imsaidie. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako Raia Mwema kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako tukiachana na gazeti lako Raia Mwema, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Habari Leo lenye lina habari kubwa inayosema serikali tumejipanga uchaguzi mkuu. Hiyo ni serikali ya muungano, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema tumejipanga uchaguzi mkuu. Lakini Dar kuanza na maeneo 7 biashara saa 24. Dar es Salaam kuanza na maeneo 7 biashara masaa 24. Lakini bilioni 323 zawekezwa CRDB hati fungani ya Samia. Lakini Zanzibar yapata bilioni 260 kuboresha afya. Zanzibar yapata bilioni 260 kuboresha afya. Majaliwa Tanzania itakuza biashara na EU. Huyu ni Kassim Majaliwa asema Tanzania itakuza biashara na EU. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Habari Leo kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini kwenye gazeti lako la Uelekeo lenye habari kubwa inasema Dr. Samia anasimamia vema haki za binadamu. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo linasema Dr. Samia anasimamia vyema haki za binadamu, serikali yake haina sababu ya kumteka yoyote. Lakini Tanzania na Latifu kuungana kuthibitisha ujangili. Hiyo ni Tanzania na LATF kuungana na kuthibitisha ujangili. Lakini UVCCM mitano tena ni Samia, huyo ni Mwinyi pekee. UVCCM mitano tena ni Samia na Mwinyi pekee. Lakini waziri agiza mradi makaa ya mawe uanze. Huyo ni waziri agiza mradi wa makaa ya mawe uanze. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo lenye linaanza na habari kubwa inasema NEMC yaandaa jukwaa la usimamizi rasilimali bahari. Lakini DCE yateketeza ekari 336 za bangi Kondoa. Kapinga Pura endeleeni kuwavutia wawekezaji. Huyo ni Kapinga asema Pura endeleeni kuwavutia wawekezaji. Ataka duru ya tano kunadi vitalu vya mafuta ya gesi asilia kuwa na matokeo chanya. Lakini Msigwa akutana na TEF na kuahidi kuwasaidia waandishi. Huyo ni Msigwa, msemaji mkuu wa serikali akutana na TEF kuahidi kuwasaidia waandishi. Lakini Bundi alia Chadema walioteuliwa na Lissu wakataliwa. Hiyo ni habari inasema Bundi alia Chadema walioteuliwa na Lissu wakataliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Raia Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kuna habari kubwa inayosema CCM haitaenda kinyonge uchaguzi mkuu. Huyo ni Maganya asema CCM haitaenda kinyonge uchaguzi mkuu. Lakini mradi wa teksi za baharini mbioni kuanza Zanzibar. Mradi wa teksi za baharini mbioni kuanza Zanzibar. Lakini kibano kikali kuwashukia madereva wasio na sifa. Kibano kikali kuwashukia madereva wasio na sifa. Rais Mwinyi aishukuru WB. Watu watano wafariki baada ya kuzama bwawani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwangaza na lenyewe ni habari kubwa inasema Rais Samia achomoza vita dhidi ya rushwa. Rais Samia achomoza vita dhidi ya rushwa. Lakini Chadema kumfia Lissu mapema. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwangaza kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo lenye habari kubwa inasema tume ya haki za binadamu yapiga kambi Iringa. Kwenye gazeti la Tanzania Leo asubuhi ya leo kurasa za mbele inasema tume ya haki za binadamu yapiga kambi Iringa. Lakini CCM kazi ni moja, kutamba na Samia. Hicho ni Chama cha Mapinduzi CCM, sema kazi ni moja, ni kutamba tu na Samia. Lakini TAMWA Zanzibar yaingilia kati ugomvi wake wenza. TAMWA Zanzibar yaingilia kati ugomvi wake wenza. Lakini makubwa msaada wa kisheria wa Dr. Samia. Na tukiangazia kwenye gazeti la Majira na lenyewe kurasa za mbele linaanza habari kubwa inasema mwekezaji wa Kimarekani atangaza mpango wa kujenga hoteli Serengeti. Lakini padri kesi ya mauaji albino mambo magumu. Huyu ni padri kesi ya mauaji albino mambo magumu. Na watu watano wafa maji, wapo watatu wa familia moja. Polisi wachunguza kutoweka katibu Bavicha Mwanza. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira. Lakini bado kuna habari inasema miaka 4 ya Samia aupiga mwingi sekta ya michezo. Hiyo ni habari pia inapatikana kurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Lakini tukiangazia kwenye Zanzibar Leo lenye inaanza na habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi aishukuru WB kuipatia Zanzibar dola milioni 100. Huyo ni Dr. Mwinyi aishukuru WB kuipatia Zanzibar dola milioni 1. Lakini jengo la poromoka Cairo, watu 10 wafariki. Jengo la poromoka huko Cairo, watu 10 wafariki. Na serikali inawawezesha vijana kujiajiri. Ni habari inasema serikali inawezesha vijana kujiajiri. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye habari kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kuangazia kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako Raia Mzalendo linasema makocha Simba na Mungu watambiana. Huku ni Fadlu Davids, lakini huku kuna Juma Mgunda, watambiana. Rais Dr. Samia ni kielelezo cha mafanikio ya michezo. Hawa ni BMT wasema Dr. Samia ni kielelezo cha mafanikio ya michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo linaandika mbunge timu zinapanga matokeo ligi kuu NBC. Huyu ni mbunge asema timu zinapanga matokeo ligi kuu NBC. Azishangaa taasisi husika kufumbia macho hali ilivyo. Lakini muziki wa singeli umebeba asili ya Mtanzania. Huyu ni Profesa Kabudi. Simba kunyatia Yanga Leo. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo inaandika BMT yazungumzia uwekezaji wa Yanga na Simba, Simba na Mungo hesabu tofauti. Lakini Kidigodi yazinduka JKT ya paa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye gazeti la Nipashe kwenye michezo inaandika Simba ya pania kuvunja rekodi, Fadlu afunguka amewasoma vyema Namungo, Mgunda atamba. Lakini kiwango cha Yanga cha mvuruga Milodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo lenyewe linaandika Fadlu aishtukia Yanga. Habari inasema Fadlu aishtukia Yanga, Diara Yanga kikao kizito, janja ya Pamba Jiji iko hapa. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio tufungie usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.